Unajua, kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, sio lazima tupite njia ambazo wengine wamepita. Kuna wakati inakulazimu wewe kuchagua njia yako ya kupita. Tumezoeshwa sana maisha ya fanya kwa sababu fulani amefanya. Unamuona fulani amefanya, unamuona fulani amesomea hiki. Na hasa sisi vijana tunapata changamoto kubwa sana kutoka kwenye familia zetu au kwa ndugu zetu au kwa marafiki zetu, kwamba hata kitu cha kusoma unasoma kwa sababu umemuona fulani anasoma au fulani ulimuona anasoma. Nisikilize mimi sasa, ili tuweze kusonga mbele zaidi, mwisho wa siku ni lazima ifike wakati ambao kila mtu achague njia yake ya kupita. Yaani uchague cha kufanya. Kama ni biashara, uchague wewe biashara yako ya kufanya. Kama ni mradi, kama ni masomo, wewe mwenyewe kwenye moyo wako uchague kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, nataka kuwa mtu fulani. Na usichokijua ni kwamba unapoamua kufanya kitu fulani kwenye maisha yako, kuna watu wanaweza wasikuelewe kabisa, kwa sababu wao hawako kwenye akili yako, hawako kwenye mawazo yako, hawako kwenye mipango yako, na hawajui hata wapi unaelekea. Usiogope kwenye maisha. Unapoamua kusonga mbele na kufikia hatma ya maisha yako, pambana kuhakikisha kwamba unapita njia yako, hata kama ni ngumu kiasi gani. Usichokijua ni kwamba una uwezo wa kufikia hatma ya maisha yako. Ninaitwa Coach Bassanga, Life Coach and Business Consultant na rais wa VICOBA Endelevu Tanzania. Nikusihi uendelee kujifunza kutoka kwangu kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kwenye Instagram ni Coach Bassanga, kwenye YouTube ni YEMCO TV, unaweza kusubscribe, lakini pia kwenye Facebook ni Mohamed Bassanga. Karibu.